Assalamu alaikum ndugu watazamaji. Kama kawaida yetu tunawaletea mradi mpya tena wa viwanja huo. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Magogo Matatu. Ni eneo la barabara kubwa kabisa. Mradi umepakana na barabara kubwa, unaiona Kilwa Road ile. Basi kutoka hapo mpaka site ni mita 100 tu. Kutoka hapo naelekea site. Kama unavyoona eneo limezungukwa na miradi mbalimbali. Hicho ni kiwanda. Ukikaa barabarani unakiona kimepakana na barabara. Kwa hiyo barabara iko nyuma ya kiwanda hicho. Kwa hapo ukubwa ni ule ule futi 40 kwa 50, mita 13 kwa 16, au square mita ni 208. Yaani ni ukose tena, hii ni zamu yako nawe, fika bila kukosa. Bei ni zile zile tu, bei rafiki kama ndo tunavyotoa taarifa mbalimbali katika makundi yetu hayo ya WhatsApp na kwinginepo. Ni milioni 6 kwa milioni 5. Hivyo vya mbele unavyoviona ni milioni 6 6 ambavyo vimepakana na dogo down, na kiwanda hicho ya nyuma ni milioni 5 5. Hiyo ni vya mbele milioni 6 6, lakini nyuma kabisa huko ni milioni 5 5 tu. Nayo ni barabara kubwa ya mtaa ambayo inaunganisha viwanja huko na huko, na kuna barabara zingine za ndani. Kwa hiyo fika bila kukosa. Kwa taarifa zaidi unaweza kutupigia kupitia namba yetu hiyo ya WhatsApp. Tupigie au tutumie ujumbe, basi utajibiwa na utapata taarifa mbalimbali za miradi yetu ikiwemo huu na mingine mingi. Kuna miradi aina mbalimbali. Kwa hiyo fanya hima ufike nawe upate. Kuna watu washaanza kununua na kujenga humo, washaanza kufanya makazi na mambo mengine yanaendelea vizuri. Sio ya kukosa tena, ni zamu yetu hii. Kwa hiyo fanya juu chini. Tunapokea kidogo kidogo na malipo pia cash, maana yake utalipa kwa mkupuo ama utalipa kwa installment kwa awamu mbalimbali. Njoo na asilimia 70 utakopesha kiwanja, then baada ya miezi 2 mpaka 3 au 4 huo umemaliza deni lako, uanze na kufanya ujenzi wa nyumbani kwako. Kama unavyoona hicho kisha nunuliwa, iko na jirani yake pia, huyo ni Zena, na huyo uko na viwanja vishatoka, vinatoka vizuri kabisa. Kwa zamu yetu sisi tupambane, tuwe tuokote na sisi tuanze kufanya makazi. Karibuni sana, karibuni sana. Eneo ni zuri, linashawishi, sio eneo la kuja kuwekeza, ile ni kuja kujenga na kuhamia. Kama utajenga nyumba za kuishi au utajenga nyumba useme mimi napangisha nafanya nini, kwa hiyo ni juu yako wewe. Karibuni sana, karibuni sana, makaribisho. Huduma za kijamii zote zipo jirani na.